Katika adat zisizokuwa za Waislamu ambazo Waislamu wametatizika sana ndani yake, na masuala haya yanaulizwa mara kwa mara. Tukija katika masala ya sherehe za Waislamu, kuna kitu ambacho kinaitwa ad-dubla, yani dublatul khutuba. Sikizeni maneno haya kwa makini, sababu ni mambo ambayo yako vijana wanauliza mara kwa mara, watu wanauliza, wazazi huuliza mara kwa mara, wengine hawajali kuuliza, wanaona kwamba ni mambo ya kawaida. Kuna kitu kinaitwa ad-dubla. Dubla kwa urefu ni dublatul khutuba. Maana yake ni pete ya uposi. Pete ya uposi. Hii min aina jaat hadhihi al-ada? Aljawab, hadhihi min adat al-yahudi wan nasara. Laha asl fi al-islam? Aljawab la, laysa laha asl fi al-islam. Intasharat fi al-islam intisharan? Aljawab la, lam tantashir fi al-islam intisharan. Kwa hivyo inabakia vile vile kwamba hii ni miongoni mwa adat al-yahud wan nasara. Maneno mengine mkiasikia leo pengine mwaweza kushangaa, lakini ndivyo mambo yalivyo. Wajua elimu saa zote iko katika kwenda mbele. Mwanachuoni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Silsila Dhaifa, anasema inna hadha al-ilm la yaqbalu al-jumud fahuwa fi taqaddumin mustamir. Elimu hii haikubali kufreeze, haikubali kukauka ikawa imebakia pale pamoja, la, saa zote iko katika kuendelea mbele. Min sahihin ila asahin wa min khata'in ila sawab, waliya'lamu anna la nuqirru au la nabqa 'ala al-khata' idha tabayyana lana. Kwa hivyo elimu hii lazima wewe uikuze. Kila ukikaa unasongea mbele katika elimu, unajua kwamba jana nilikuwa katika makosa, leo acha nifanye sawa. Jana nilikuwa katika jambo hili, lakini leo nitafanya ile iliyokuwa sawa zaidi. Hivi ndivyo elimu ilivyo. Wa hadhihi al-hujja allati yuqimuha Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi, kupitia kwa anbiya'i, kupitia kwa Qur'ani alkitab almunazzal, kupitia kwa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili tumelitaja la pili, dublatul khutuba laysat min adat alislam, laysat min adat almuslimin, wa lam tantashir baina fi almuslimina intishara. Haijaenea kwa Waislamu kwa njia ambayo tuweza kusema jambo hili sasa lishazoeleka, la, linajulikana kwamba liko pale pale bado miongoni mwa mila za Mayahudi na Manasara. Tena jambo hili linafanywa kuwa ni ramz, ishara ya kuonesha mapenzi. Mpaka inafika hadi leo ikiwa wewe hukupeleka ile pete wala yule mtoto wa watu kumvalisha pete, basi wewe bado hujampenda, bado hujaonyesha alama kwamba una mapenzi naye. Kwa vipi? Mpaka umvalishe ile pete, umtumie pete aivae, iwe inaonyesha ishara ya kwamba wewe tayari umeonyesha mapenzi.